La endorsement zimechukuliwa kabla, wakati ukitazama kanuni pia hazizuii kuchukua endorsement kabla.
Kwa nini limeibuka sasa hivi?
Sasa hivi si ndio hichi kipindi cha uchaguzi ndio lenyewe limeibuka?
Hapana, hii ni mara ya pili.
No, na maanisha katika hichi kipindi cha uchaguzi.
Uchaguzi ule umesahau, Ali Mayai alipata endorsement ngapi? Si moja tu ya Sputanza kama unakumbuka.
Ehe, ndio.
Na akashindwa kuqualify kwenda kwenye uchaguzi.
Kwenda mbele, ehe. Ndio.
Issue ni moja.
Mimi ninachojiuliza ni kwamba subiri kabla hujaenda po hapa alipoanzia Anwari pazuri sana kwamba tayari lilishatokea kwa
Kuna vitu viwili Msabaha.
Tatizo lilisha kuwepo
Ali Mayai, si ndio?
Wewe si
tatizo.
Sasa kwa nini
unajiuliza kwa nini sasa hivi linaendelea sasa hivi?
walilala kipindi ambacho litakiwa walishughulikie, saa hizi ndio wanakuja tena? Mbona kama wana hila?
Hapo hapo.
Mbona kama wana jambo lao binafsi?
Kuna mambo mawili.
Kwa nini kipindi ambacho kulikuwa kuna utulivu, hakuna uchaguzi, si ndio ulikuwa muda mzuri sasa wa kulishughulikia hili?
Nani?
Kuna mambo mawili hapa.
Ndio mimi nina maswali najiuliza.
Heavyweight Msabaha, calm down, kunywa maji kwanza.
Mimi nina maswali,
Kunywa maji kwanza. Shusha pressure. Moja, huu ni wakati wa mchakato wa uchaguzi, na uchaguzi unahusisha issue ya endorsement.
Anahumwa humwa Msabaha.
Katikati ya ligi na nini, hiyo focus ya watu kujua kwamba endorsement kuna kupata au kutokupata, who cares? Nobody cares as much as sasa hivi ambapo interest zipo juu kiasi hiki hapa, kwamba hizo endorsement zinatakiwa na zimekuwa dili kweli kweli, kila mtu anataka apate endorsement. That's why inazungumzwa sasa hivi. Ingekuwa sasa hivi inazungumzwa kwamba kwa nini fulani kapata kura 49 wakati wa kupiga kura ni 47, sasa tunazungumziaje kura sasa hivi wakati bado hatujaenda kwenye masanduku ya kura? Lakini sasa hivi ni muda wa kujadili nani kapata endorsement, nani hajapata, ndio maana anajadiliwa.
Ndio.
Lakini la pili, hoja ya wanasheria iko hapa, tusichanganye kidogo. Hawazungumzii juu ya fulani kuzungumziwa muda mrefu kwamba nitamwindozi fulani au nitamwindozi fulani. Kwa nini hizo signatures 46 zimeenda kudondokea kwa mtu mmoja ambaye ni president wa mpira wa sasa hivi Wallace Karia, ndani ya masaa machache tangu zoezi la utoaji wa fomu lianze kufanyika?
Kwa nini yako hiyo? Na mimi naomba niongezee kwa nini hiyo.
Yani hapo ndo hoja ilipo, kwa sababu kwa muda wowote ule haikatazwi kusema kwamba uchaguzi ukifika nitamwindozi Msabaha, nitamwindozi Karia, nitamwindozi mtu yoyote, alimradi unaona kwamba ana vigezo, muda ukifika akachukue form. Yoyote anaweza kuzungumza. Si alizungumza hata rais wa Young Africans alipata kuzungumza
Kwamba
kwamba bwana Karia anafiti, muda ukifika apate endorsement. Lakini sasa hapa hoja ya hawa jopo la wanasheria watano ni hii kwamba huo muda proper, sio kuongea, ila muda proper wa kuweza kuendorse. Endorsement ni signature kwamba sisi members, iwe ni club MFA, yes, tuna saini kwamba tunamwendorse huyu mtu.
Kwamba ndani ya mchakato wa uchaguzi.
Ndani ya masaa machache baada ya hizo form za wagombea kutolewa, watu wakawa endorsed, imekuwaje mtu mmoja amezunguka na kuzikusanya signature 46? How? Ndipo hapo ambapo mchakato wao
Haya, twende taratibu.
unapoleta mashaka machoni pa wanasheria hao.
Twende taratibu pia tukiwa bado mimi najiuliza. Hawa watu ambao wanakidhi matakwa kikatiba, kikanuni na kisheria kuendorse, wapo ambao tuliwasikia kabla ya wakitiania wao wa kumuendorse huyo ambaye wamemuendorse.
Ndio.
Sasa jambo lilipofika kwamba ndo muda wa kupata endorsement, kama wamemuendorse, kuna shida gani? Na kati hamna mtu ambaye amefanya endorsement amelalamika kwamba tulilazimishwa kumuendorse huyu, wameendorse kwa willing yao, kwa matakwa yao, kuna shida gani?
Ndo pale pale ninapokuambia issue sio kumwendozi au kutomwendozi mtu. Issue ni hivi, baada ya fomu kutolewa, kila mgombea anazunguka kwenda kutafuta hizo endorsement.
Ndio
Inakuwaje kila mkoa unakopiga unaambia bwana mimi nishamsainia fulani?
walishasema kabla wanataka kumwendozi fulani.
Kusema ni jambo moja, lakini huo mchakato uliopelekea mikoa zaidi ya 26 ya Tanzania bara yote kuweza kumsainia mtu mmoja, vilabu zaidi ya 15 vya ligi kuu kumsainia mtu mmoja ndani ya masaa machache baada ya fomu kutolewa, uwezekano huo procedure upo, umewezekana namna gani?
Kanuni pia
Kutamka kwamba naenda kumwendozi mtu, narudia, sio kosa, sio kosa.
kosa.
Lakini vile vile kama wewe tayari umeshachukua fomu, nimeona umekuja kwangu mimi mjumbe, umeshapata signature ya Simba Sports, umepata signature ya mkoa wa Arusha, una signature ya Kigoma, ukija kwangu mimi nina option pia kusema Mheshimiwa, mbona wewe endorsement zako zimetosha? Si ubaya, nitaitunza kwa ajili ya mtu mwingineo.
Na unakuwa unajuaje kazi imetosha?
Ehe. Kwa sababu anapokuja kwako hakuombi kwamba eti umeona huyu kashajaza na hapa jaza, hapana.
Kwa sababu
Au la, wale ambao wako willing, muda ulipofika, mheshimiwa bwana, sisi tunakuendozi bwana, nenda bwana, tunakutegemea urudi tena tuendelee pale na kazi ambayo tulikuwa tunaifanya. Huyu naye kasema, huyu naye kasema, mheshimiwa anapokea endorsement.
Na ndio hao wao umewa mention kwamba watu tayari washaanza kuzungumza kabla hata ya mchakato kwamba tutamwendozi, tutamwendozi, tutamwendozi.
Sasa si ndio wamefikia muda wamefanya lile walikuwa wanalisema.
Lakini ambao walikuwa ambao hawakusema kwamba hawatomuendozi hawakuja hadharani na kusema. Lakini ghafla bin vu tunasikia kwamba tayari mtu ana endorsement 46 kubum kuba.
Na
Sasa hawa wanasheria, miongoni mwa vitu vizuri ulivyoviuliza ndo wanataka BMT wao waje, huyu mheshimiwa, huu mchakato ameufaulisha vipi?
Kunajua labda
Simple kabisa. Yaani tueleze mwenzetu umefaulu vipi ili iweze kuwekwa kama rekodi pia kwa siku zijazo kwamba bwana, kwenye ufanisi wa mheshimiwa Wallace Karia kipindi cha uongozi wake alifaulu ndani ya kipindi cha masaa 6 ama 8 kukusanya endorsement 46. Tuishi kama na mfano bora kabisa wa utendaji uliotukuka mheshimiwa Karia.
Kwenye football kuna records. Labda Mwamba ameweka records, kwa nini hatutaki kukubali?
Of course, ndio maana wanasheria wanataka utuoneshe uhalali wa hiyo record uliyoiweka. Issue sio record. Ndio maana hata Ronaldo anaulizwa umefunga mabao 930 au 928, watu wanataka uhalali wa kila goli moja ulilolifunga. Hawapingani nawe kufunga magoli, unaweza kufunga. Ila kila moja tuthibitishie kwenye mechi halali ya kimashindano una endorsement 46 47 perfect. How?
Kanuni pia zinabana kwamba mtu kuchukua endorsement kabla
labda tusaidiane kitu kimoja.
Kanuni haziruhusu.
Kanuni haziruhusu.
za uchaguzi.
Utachukuaje endorsement kabla na endorsement ni signature ya mtu ambaye ana fomu?
Hazisemi kitu. Hazisemi kitu.
Au
Kanuni hazisemi kitu. Watu wanazungumzia utawala bora, kwamba kama ni swala la utawala bora ungechukua hizi ndani ya muda huu, lakini kanuni hazifungi.
Ndani ya muda huu.
Watu wanazungumzia utawala bora kwa maono yao.
Msabaha sizungumzi maono, wanazungumzia fact.
Kama kanuni zinakataza.
Yes, sababu endorsement anakuwa endorsed mtu ambaye ana fomu ya kugombea. Sasa mtu bado hajapewa fomu, unamwendozi vipi? Ndio maana nasema kuna yale matashi kwamba bwana, mimi nitakuja kumwendozi fulani.
Kwani watu wa endorsement wanajaza sehemu moja au wanaandika barua ya kumwendoza? Wanaandika barua.
Katika hiyo kauli wanasheria wanasema kwamba katika endorsers 47 nani ambaye haja endorse?
Young Africans.
Lakini ndani ya miezi 6 sijui 8 iliyopita rais wa Young Africans alisema atamwendozi Wallace Karia, lakini leo hii hawajamuendozi. So kusema nitamwendozi mtu fulani ni jambo moja, lakini ku endorsement procedurally kwa mujibu wa utaratibu lazima huyo mgombea awe na form tayari mkononi mwake ndio endorsement iweze ku take place.